Mimi ni shabiki mkubwa wa Samatta. Nimekuwa nikimfuatilia Samatta kwa muda mrefu. Nimekuwa nikifuatilia haso zake tangia anaanza mtaani kabisa, kwa sababu Samatta amekuwa anatuinspire sana vijana ambao tuko mtaani kabisa. Wakubwa, Ujugu hapa. Eh bana wakubwa, Samatta ameshakunywa chai? Chai vijiko vitatu. Kama jana chai jamani, msimpunje sukari eh. Hizi game zinavyoendelea mbele, da Samatta ni bonge la mtu, anaenda kuwa kapteni pale Aston Villa. Ile nyimbo ya Samagolo ya Ubelgiji inaenda kuhamia ligi ya Uingereza. Samagolo, Samagolo, Samagolo inaenda inatua pale. Samatta sijawahi kukutana naye ana kwa ana, ila kila alipokuwepo anatua Tanzania akifanya matamasha, mfano tamasha ambalo alikuwa anafanya na Alikiba ile ya Samakiba nifuate. Sijawahi kukosa tamasha lolote lile, nilikuwepo naenda katika yale matamasha. Sisi ni miongoni mwa watu wanaobeti sana. Kwa hiyo ukiwa unabeti sana zile timu lazima uzifuatilie sana. Kwa hiyo Samatta amenipa sana hela. Kilichofanya mimi nianze kutweet katika page ya Aston Villa na baadhi ya wachezaji wa Aston Villa. Samatta ni mtu ambaye namfuatilia muda mrefu nikiwa kama kijana, na vijana wengi sana wanamfuatilia. Kwa hiyo zile haso zake anatoka hapa anaenda hapa, anatoka hapa anaenda hapa, na mimi nikiwa kama kijana nikaona kwa nini nisionyeshe ushabiki wangu kwa Samatta, kwa sababu Samatta namfuatilia sana. Lakini pia atakapoenda timu yoyote kubwa katika zile Big Four na naye pia. Endesha page ya Aston Villa lazima awe anajua lugha zaidi ya 2, 3, 4 mpaka 5.
Kwa hiyo ukahisi na Kiswahili
Kwa hiyo nikawa najua Kiswahili kinamfikia moja kwa moja, ndio maana nikamfuata nikamwambia bwana Samatta akifunga goli akiwafunga Manchester acheze yope.
Mhm. Waliwahi kukujibu?
Majibu nimekuwa sipati kutoka kwa Aston Villa au nilivyomDM Grealish hakunijibu chochote, lakini ujumbe wangu unakopo unafika kwa sababu Kiswahili ni lugha kubwa kwa sasa duniani.